Ni kweli hivi karibuni kumekuwepo na vitendo vya kusikitisha katika nchi yetu na kwa jamii ambavyo ni kinyume na sheria na havikubaliki. Aidha, serikali haikubaliani na vitendo vya namna hiyo vinavyofanywa na mtu, watu ama kikundi, kwani vitendo hivyo ni kinyume na sheria na utaratibu mzima wa haki za binadamu. Serikali kupitia jeshi la polisi imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ili kuzuia na kuwalinda raia na mali zao. Aidha, serikali kupitia jeshi la polisi hupokea taarifa za matukio mbalimbali na kufanya uchunguzi kwa kina, na inapobainika upo ushahidi wa kutosha, mtuhumiwa huchukuliwa hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Nichukue fursa hii kuwaasa sana wale wote ambao wanakiuka taratibu, kanuni na sheria za nchi waache tabia hiyo mara moja. Wizara yangu haitakuwa na suluhu na mtu yote atakayetenda uhalifu huo.
Napenda niipongeze serikali kwa kukubali kwamba kuna tatizo la utesaji na tocha, kwa sababu kumekuwa na utaratibu na utamaduni wa kukataa na kukanusha kila kitu siku hizi. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kukubali kwamba kuna tatizo la utesaji na tocha. Lakini swali langu limejibiwa kwa wepesi na ujumla sana. Kwenye swali langu la msingi nilisaiti kwa mfano kinachoendelea kuhusu Mwalimu Msigwa na wenzake ambao walimfanyia tocha shambulio la kuzuru mwanafunzi wa Mbeya Sekondari, ambapo mpaka leo hii wazazi wana hofu na watoto wao katika ile shule ya Mbeya Sekondari, kiasi kwamba wanamsukuma mbunge kutaka kujua nini hatima ya wale walimu, kwa sababu maneno yamekuwa mengi. Taarifa mara wanasema amri kutoka juu imesema kwamba waachiwe na kadhalika.
Mheshimiwa, naomba uulize swali tafadhali.
Kwa hiyo nimejiuliza sana. Juzi nimeuliza kwenye kamati, wanasema waziri anasema hana habari wa elimu.
Naomba umuulize Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali, usiseme masuala ya kamati.
Najenga msingi mwenyekiti.
Naomba swali la nyongeza tafadhali fupi.
Juzi nimeuliza kwenye kamati, wanasema chuo kimeunda tume. Chuo kinafanya uchunguzi wa jinai toka lini? Wakati swala hili liko wazi kwenye video ilienda viral, wale walimu walitesa watoto. Tunawatetea walimu, lakini wanapovunja sheria ni lazima.
Mheshimiwa, naomba swali la nyongeza tafadhali kama unalo.
Kwa hiyo nataka kujua ni nani aliyetoa amri kwamba wale walimu waachiwe, wasichukuliwe hatua za kisheria kwa kosa la jinai walilofanya. Lakini pili, swala la pili, katika Watanzania wanaotesa wenzao ni pamoja na polisi. Watanzania hawa polisi, kwa mfano wakati wa Operation Ukuta ambao tuliisitisha kwa maslahi ya taifa, walikamata watu wakatocha, mfano Mtanzania Nyagali maarufu kama Mdude wa Mbozi, ambaye mpaka leo hii amevunjwa miguu na hayuko sawa sawa. Sasa taifa hili limekuwa taifa la disappearance, watu wanapotea.
Mheshimiwa, naomba uulize swali la nyongeza tafadhali.
Nataka nijue kwa nini isiundwe tume kama ile aliyounda Kikwete ya kuchunguza Operation Tokomeza, tume ya kimahakama ili kuchunguza maovu haya yanayofanywa na Watanzania ambao wana uniform za kipolisi.
Kuhusiana na suala la walimu ambao wamewanyanyasa wanafunzi kwenye shule ya Mbeya Day, kwamba swala hili ni swala mtambuka, kwa hiyo ni hatua mbalimbali zinachukuliwa na mamlaka mbalimbali husika. Kwa upande wa jeshi la polisi, kwa kushirikiana na mkurugenzi wa mashtaka DPP, ni kwamba kuna hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa na pale ambapo ushahidi utakapokamilika na uchunguzi kukamilika watafikishwa katika vyombo vya sheria. Lakini suala la pili ni kuhusu kuundwa tume ya UKUTA. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishazungumza mapema kwamba makusanyiko yote ambayo si halali haitaruhusiwa, na hivyo jeshi la polisi litasimamia kuhakikisha kwamba inalinda usalama wa nchi hii kwa kuzuia mikusanyiko yote ambayo si halali. Kwa hiyo kama ikiwa jeshi la polisi limetekeleza majukumu yake kuzuia mkusanyiko ambao si halali, ni katika kutekeleza majukumu ya kawaida, na tunaomba kuwanasihi wananchi pale ambapo wanapoelekezwa kutii sheria za nchi watii sheria za nchi.